Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Kisukari cha mimba ni aina ya kisukari ambacho huwapata wamama wajawazito katika kipindi cha ujauzito. Kisukari cha mimba ni matokeo ya kiwango cha sukari kwenye damu kupanda kuliko kawaida katika kipindi cha ujauzito. 2% mpaka 9% ya wanawake wajawazito wapo katika hatari ya kupata kisukari cha mimba. Aina hii ya kisukari hupotea mara tu baada ya mama kujifungua. Bila kuchukua tahadhari, inaweza kuathiri afya ya mtoto, pia huongeza hatari ya kuja kupata kisukari aina ya pili siku za mbeleni kwa mama huyo. Wajawazito wenye kisukari cha mimba kwa kawaida hawana dalili zozote ambazo zitawaashiria kuwa wana kisukari cha mimba, isipokuwa wengi hugundulika pale ambapo huenda kupima kujua afya zao. Ila kuna dalili kama vile kuhisi kiu mara kwa mara kuliko kawaida, kuwa na njaa na kula sana kuliko kawaida, kukojoa mara kwa mara kuliko kawaida. Kuna sababu ambazo zinaweza kuongeza hatari ya kupata kisukari cha mimba kwa mama mjamzito kama vile kuwa na uzito mkubwa kupita kiasi kabla ya kupata mimba, kuwa na mwanafamilia ambaye anasumbuliwa na tatizo la kisukari. Kama umeshawahi kupata tatizo la kisukari cha mimba, linaweza kujirudia tena kwa ujauzito mwingine. Kama mjamzito ana matatizo mengine ya kiafya, tatizo la presha kupanda au magonjwa ya moyo. Kama mama amewahi kupata mtoto mwenye uzito mkubwa kuanzia kilo 4 au zaidi. Kama ameshawahi kupata mtoto ambaye amezaliwa akiwa amefariki. Mama ambaye mimba imeshawahi kuharibika, na kwa wanawake ambao wenye umri wa miaka 25 au zaidi. Kuna hatua ambazo unaweza kuzichukua kupunguza hatari ya kupata kisukari cha mimba kwa mama mjamzito. Kula vyakula ambavyo havina sukari nyingi, kufanya mazoezi mara kwa mara. Kama una uzito mkubwa, jitahidi kupunguza uzito. Je, kuna madhara yoyote kwa mtoto? Kuwa na kisukari cha mimba kunaweza kusababisha kupata mtoto mwenye uzito mkubwa kuliko kawaida. Mtoto anayezaliwa pia anakuwa na uwezekano wa kupata tatizo la manjano, kuwa na ngozi yenye rangi ya njano. Pia mtoto huyu anakuwa katika hatari kubwa ya kupata kisukari aina ya pili baadaye katika maisha yake. Aina hii ya kisukari hutokea kipindi cha ujauzito pekee, na mara baada ya kujifungua kiwango cha sukari kwenye damu hupungua na kurudi kawaida baada ya wiki 6. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini, nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.